Mpendwa mtazamaji wa PDK Generation, karibu kwenye channel yako hii ambayo imejikita kwenye makala zinazohusu afya, na leo tutakwenda kuangalia ishu moja fupi sana ambayo iko ndani ya lile jambo letu la nne ambalo tulisema ni rasilimali, katika yale mambo ambayo ni ya kuzingatia unavyotaka kufanya biashara ya duka la dawa. Jambo lile la rasilimali ambalo tulizungumza kuhusu wafanyakazi pamoja na mtaji ule kwa ajili ya dawa sasa, ila kuna ishu ya malipo ama mishahara ya wale wafanyakazi ambao watakuwa wanafanya kazi kwenye duka lako. Ishu ni kwamba kwa sasa hivi hakuna sheria maalum au mahususi ambayo ina regulate, ambayo inaelekeza kwamba wafanyakazi hawa, labda mfanyakazi wa level fulani anatakiwa alipwe kiasi fulani. Hapana. Lakini jambo la kuzingatia wakati wa kukubaliana malipo haya ni kwamba unatakiwa uangalie elimu ya mtu huyo, lakini pia uangalie na experience yake pamoja na ile haiba yake, tuseme namna ambavyo anaweza kucommunicate na wateja na kuwapa ushauri kuhusu huduma hiyo ambayo anaitoa, kwa sababu tulisema hii biashara ya pharmacy sio biashara peke yake, ina component ya biashara lakini na component kubwa zaidi ya huduma. Kwa hiyo huyu mtu lazima awe, ni muhimu sana awe competent kwenye kuwashauri wateja kuhusu kile ambacho anawapatia. Hiyo ni muhimu sana. Kwa hiyo ukishaangalia mambo hayo pamoja na mengine mengi, ikiwemo pamoja na scale ya famasi yako na vitu vingine vya aina hiyo, na labda kama anakaa kwa muda gani, japo masaa ya kazi kuna mwongozo ambao unaongoza mambo hayo. Lakini kitu ambacho kitakuongozeni ni makubaliano tu, makubaliano yako kati ya wewe mmiliki na huyu mtumishi, awe ni pharmacist, awe ni pharmtech, awe ni pharmaceutical assistant, awe ni dispenser, wote hao mikataba yao itatokana na makubaliano yenu kati yako wewe pamoja na huyu mtumishi, na huo mkataba lazima uwe endorsed ama usainiwe na mwanasheria kabla ya kuwasilishwa, kwa sababu hii mikataba lazima pia iwasilishwe baraza la pharmacy. Kwa hivyo kile kiasi cha kumlipa kwa maana ya ule mshahara wa mwisho wa mwezi pamoja na allowances kama zipo, of which ni muhimu sana zikawepo, kwa sababu hizi sometimes zina act kama motisha kwa watumishi. Kwa hiyo kama hivyo vitu vyote vipo vinakuwa stated kwenye mkataba, na ni kiasi gani itategemeana na makubaliano yenu kati ya wewe ambaye ni mmiliki ambaye utakuwa mwajiri sasa pamoja na huyu mtumishi ambaye anakuja kufanya kazi kwenye duka lako. Lakini ni muhimu sana kuzingatia swala la elimu, swala la uzoefu, swala la haiba ya huyu mtu, anaweza kuzungumza vipi na wateja na mambo mengine ya aina hiyo. Kwa hiyo hakuna kiasi ambacho kiko stated kwamba mtu wa level fulani analipwa kiasi gani. Hapana, ni nyie mtakubaliana wawili na kuona kwamba kiasi gani huyu mtumishi atakuwa analipwa. Ni hayo tu kwa sasa. Tukutane katika makala ijayo.